J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana. Mimi naitwa Abu Ali, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Mzee wa data, Young Africans Sports Club wameweza kufuzu hatua ya pili CAF Champions League kule, na anaenda kukutana na Silver Strikers, na tumeona msimu uliopita walicheza hatua ya makundi. Labda hawa Silver Strikers inaweza ikawa ni njia ya Young Africans kwenda hatua nyingine pia kwa mara nyingine makundi.
Kadri nilivyoiona Yanga ilivyocheza katika mechi zote mbili dhidi ya Wiliete, nilivyoiona Yanga katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Pamba, nilivyoishuhudia Yanga katika mechi mbalimbali za kuelekea msimu huu wa 2025-26, naona kana kwamba Yanga wanaenda kupita tu dhidi ya Silver Strikers, ingawa haiwezi kuwa mechi nyepesi, lakini kwa uzito wa Yanga, uzito wa Silver Strikers, na hii paketi zaidi Yanga, kwamba Yanga matokeo ya jumla yataifanya iende hatua ya makundi na kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania, lakini yenyewe ikienda kujiwekea rekodi ya kuwa timu ya kwanza kwa hapa nchini kufuzu hatua ya makundi back to back mara ya tatu mfululizo.
Mzee wa data hapo sasa kidogo natuacha timu ya kwanza kufuzu back to back hatua ya makundi Simba, lakini wameshafuzu hatua ya makundi mara nyingi.
Ya, ni kweli, lakini hapa nazungumzia mara ya tatu kama watafuzu, kwa sababu Simba kwenye safari yao ni kweli kwenye michuano ya CAF, iwe ligi ya mabingwa iwe kombe la shirikisho, break ya kwanza kwa Simba kuanzia 2018-19 huwa ni hatua ya robo finali. Ukifika robo finali maana yake kwenye makundi ushavuka. Lakini hapa nazungumzia ligi ya mabingwa kwa mfululizo mara ya tatu, kwa sababu msimu uliomalizika Yanga walifika hatua ya makundi, walikuwa kwenye kundi A na kina Al Hilal Omdurman, MC Alger, TP Mazembe, wakaishia hatua ya makundi nafasi ya tatu. Msimu wa nyuma yake 2023-24 Yanga walifuzu hatua ya makundi wakienda mpaka robo finali. Tunakumbuka vizuri, wakatolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty. Sasa kwa msimu huu endapo watavuka kigingi hiki ambacho mimi naona kana kwamba Yanga wakishindwa wajitakie wenyewe, kwa sababu wana kila sababu ya kuangoa kutokana na uzito wao, uwezo wao, wachezaji wao, performance yao, rekodi zao, kwa mambo mengi Yanga wako juu. Naona kana kwamba inakwenda kufuzu kwa mara ya tatu mfululizo, ambayo ndo nasema itakuwa ni rekodi kwa timu ya Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuingia hatua ya makundi kwa mfululizo, kwa sababu hatua hizi za mfumo mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika ulianza msimu wa 1997-98. Hakuna timu kutoka Tanzania kwenye ligi ya mabingwa tu kufuzu hatua ya makundi mara tatu mfululizo. Kukufafanulia zaidi ili nisikuchanganye, kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia 2018-19 ushiriki wao huwa hatua ya chini huwa ni robo finali, na msimu uliopita 2024-25 walifika finali. Lakini tukumbuke, nazungumzia ligi ya mabingwa, sio kwa mchanganyiko, sio kombe la shirikisho. Iko hivi, ligi ya mabingwa msimu wa 2018-19 Simba walifika hatua robo finali ligi ya mabingwa, wakatolewa na TP Mazembe kwa mabao 4-1. 2019-2020 haikwenda hatua ya makundi, walitoka mapema mbele ya UD Songo ya Msumbiji ya kina Jose Luis Miquissone kama nakumbuka vizuri. Lakini 2020-21 Simba walifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa mabao 4-3. 2021-22 Simba ilikuwa manjiani. Kwa nani? Kwa Jwaneng Galaxy, ikaangukia shirikisho, kushiriki ligi ya mabingwa. Alafu tena msimu huu wakatolewa na Orlando Pirates kwenye robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ina maana haikuwa mara tatu mfululizo. 22-23 Simba iliingia makundi ikienda mpaka robo, ikatolewa na Wydad Casablanca kwa mikwaju ya penalty baada ya kushinda 1-0 kwa Mkapa. Kule Morocco ikafungwa 1-0, wakatolewa kwa penalty. 23-24 Simba iliingia hatua makundi ikienda mpaka robo finali, ikatolewa na Al Ahly waliokuja kuwa mabingwa kwa kufungwa kwa Mkapa 1-0, Misri ikafungwa 2-0. Lakini 24-25 ambao ni msimu uliopita, Simba haijashiriki ligi ya mabingwa, wameenda kombe la shirikisho. Msimu huu wako katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo zile mara tatu mfululizo huzipati kwa Simba kwenye ligi ya mabingwa. Ila ukichanganya michuano yote ya CAF, Simba nimekwambia mara zote wanazoshiriki huwa wakiishia kwa uchache ni robo finali. Na katika kuanzia 2018-19 msimu ambao Simba hawakufika Walau robo finali michuano ya CAF ni 2019, 2020. Lakini ushiriki wao ni mchanganyiko, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Yanga kwa mfululizo 2022-23 walifika finali kombe la shirikisho, 23-24 robo finali ligi ya mabingwa, 24-25 makundi ligi ya mabingwa. Kwa hiyo katika kuhesabu kwangu kwa ligi ya mabingwa Yanga wameenda mara mbili mfululizo, nadhani umeelewa vizuri. Kwa sababu si hesabu ile walofika finali, kwa sababu ile ilikuwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo wakienda wanafika hatua ya makundi kwa mara ya tatu mfululizo. Wanaweza wakaenda mbali zaidi, lakini nazungumzia kufika makundi. Mada yako ilikuwa kuhusu Silver Striker. Silver Striker kadiri nionavyo, kama nilivyokuambia, Yanga washindwe wenyewe tu. Lakini wakati huo tuheshimu mpira wa miguu, inategemea matokeo yatakuwa vipi katika michezo yote mbili. Wachezaji wa Yanga watatekeleza vipi mpango wa kocha Romain Folz, lakini pia wachezaji wa Silver Strikers watatekeleza vipi mpango kazi wa kocha wao. Nazungumzia Peter Mgangila ambaye amewezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Malawi baada ya kutoa nafasi ya kocha mkuu kutoka kwa Peter mwingine, maana yeye alipandishwa, alikuwa msaidizi ndio kocha mkuu. Silver Strikers katika ligi kuu ya Malawi, wao ni timu ambayo kwa kuanzishwa ilianzishwa mwaka 1977, Yanga 1965. Kwa hiyo kwa umri Yanga ni wakubwa zaidi. Lakini wameanzishwa na nani? Ni timu ya Benki Kuu, ilianzishwa na wafanyakazi wa Benki Kuu kwa mwaka huo. Mpaka sasa wao ni timu ambayo inafahamika kama Mabankers. Ni timu ya Benki Kuu ya Malawi. Kwenye ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika, wao walitoa ubingwa kwa kutimiza pointi 67. Huwa kuna mechi 30. Kwa hiyo performance yao ilikuwa asilimia 74. Si ndio? Mabao wao ndo walikuwa timu iliyofunga mabao mengi zaidi kuliko timu zote. Kuliko Big Bullets, kuliko na timu nyingine. Ilifunga mabao 58. Lakini kwenye kuzuia pia ilikuwa ndio timu bora kwa ukuta imara. Iliruhusu mabao 17. Kwa hiyo wao kwenye kufunga walikuwa bora zaidi, kwenye kuzuia walikuwa bora zaidi. Wakawa mabingwa. Lakini ni timu ambayo miongoni mwa wachezaji inajivunia ni pamoja na golikipa wao George Chikoka, golikipa pia wa timu ya taifa ya Malawi, na ndiye kipa bora na ndiye MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika 24-25, akiwa na clean sheets 18 lakini akitoa assist. Lakini ni timu ambayo imetoa beki bora, tunazungumzia McDonald Lamek ambaye amefunga mabao mawili, ametoa assist 10, lakini ndio timu iliyotoa kiungo bora. Hapa nazungumzia Uchizi Vunga, yeye katoa assist 10, kafunga mabao 4. Ina mchezaji aliyekuwa mfungaji bora katika michuano top 8 ya Airtel. Hapa tunazungumzia Chininsis Maonga, alikuwa top scorer kwa mabao 3. Wana wachezaji wengine kama Duncan Nyoni, ashawahi kupita Simba kama tunamkumbuka vizuri. Wakati ule alitua, alisajiliwa kina Peter Banda. Sasa Duncan Nyoni ni miongoni mwa nyota wao. Ni timu ambayo imefunga mabao mengi kama nilivyotoka kukuambia. Mfumo wao chini ya kocha Peter Mgangira huwa ni baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili. Lakini viungo pale ni pamoja na kina Katinji Binwell. Wana wachezaji ambao wameng'ara sana katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Ugumu wao wakati Yanga anakwenda kukabiliana nao, ingawa kwa ujumla nasema Yanga washindi wenyewe, lakini miongoni mwa changamoto kwa wapinzani wao huwa ni kwamba hawana mchezaji mmoja useme huyu ndo mfungaji wao. Yaani sio na washambuliaji hao akina Maonga, wana viungo hao akina Uchizi Vunga, akina Katinji Binwell, lakini kwenye kufunga akina Duncan Nyoni, kwenye kufunga huwa hakuna unasema huyu ndo mfungaji haswa. Yaani wanafunga ovyo ovyo, wanafunga kutoka kulia, wanafunga kutoka kushoto, wamefunga mabao mengi, ila hakuna top scorer katika timu yao. Top scorer ametoka timu ya Mighty Wanderers kama unakumbuka vizuri. Sasa hii ndio miongoni mwa changamoto zao, lakini na kwenye kuzuia. Lakini kwa nini nasema Yanga washindwe wenyewe? Ni kwamba Silver Strikers katika klabu bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF haimo. Sasa hii wasio bahati mbaya, ni kwa sababu haijafanikiwa kuingia walau hatua makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho kwa misimu mitano, ambayo ni kigezo kwa CAF kuingia katika orodha ya klabu bora. Lakini ligi ya Malawi yenyewe haimo katika ligi bora kwa sababu haijawahi kutoa timu ndani ya misimu mitano kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Lakini Yanga Ni klabu namba 12 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 34, sawa na timu nyingine inayoshika nafasi ya 11 ambayo ni Al Hilal Omdurman. Yanga ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, inazidiwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Algeria. Inakuja ligi kuu ya Tanzania bara. Unaona hapo kwenye ligi ni bora zaidi, kwenye klabu ni yenye wasifu mkubwa zaidi ya Yanga. Lakini wachezaji moja moja wao, nimekutajia wachezaji wao wamefunga mabao 58 katika mechi 30 za ligi kuu ya Malawi ambayo haimo katika orodha ya ligi bora. Ni ligi nyepesi kwa viwango vya CAF, bado wamemaliza ligi wamefunga goli 58. Yanga katika ligi bora namba 5 barani Afrika inamaliza msimu ikifunga mabao rekodi, sio tu katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, lakini ni rekodi kwa ligi bora zote barani Afrika kwa msimu uliomalizika. Hakuna timu imefunga mabao mengi kuliko idadi ya pointi ilizokusanya. Yanga imefunga mabao 83 ikiwa imepata pointi 82. Mabao iliyofunga Yanga, maana yake Yanga kwa wastani inafunga bao moja katika ligi kuu msimu uliomalizika kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Kwa hiyo ligi ina mechi 30 30 kwa sababu timu 16 16. Lakini wale wamemaliza na mabao 58, Yanga mabao 83. Pointi wale wamemaliza na pointi 67 kwenye ligi yao ambayo ni dhaifu kulinganisha ligi kuu Tanzania bara. Yanga imemaliza na pointi 82, performance ya asilimia 91 plus, around asilimia 91. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti kwenye kuzuia. Yanga kwenye ligi ambayo ni bora zaidi, lakini ndio timu yenye ukuta imara zaidi, imeruhusu mabao 10 tu, wastani wa kuruhusu bao kila baada ya dakika 270. Wao kwenye ligi ambayo sio nzito kwa ubora kama ligi kuu Tanzania bara wameruhusu mabao 17, ingawa kwao ndio timu yenye ukuta imara. Kwa hiyo ukichukua hivi vitu vidogo vidogo hivi, Yanga bado inakuwa top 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 top. Lakini mpira wa miguu haya ndio yasema, sio ndio yanayocheza uwanjani, inategemea timu zimejipanga vipi. Ukiangalia mchezaji moja moja, Peodoh Pacome Zouzoua msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania bara mabao 12, assist 10, akiwa amecheza kwa dakika 1579, yupo kwenye kiwango bora sana. Andy Bobo Boyeli, zungumzia Celestine Ecua MVP mmoja wapo katika ligi kuu ya Ivory Coast. Unazungumzia kina Offen Chikola, unazungumzia Lassine Kouma ametoka Stade Malien ya Mali, akiwa kwenye ligi kuu ya Mali akisaidia Stade Malien kutoa ubingwa wa Mali. Mechi 7 alizoichezea Stade Malien za mwisho kafunga mabao 8. Yanga wanaonekana wako vizuri zaidi, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Mudathir Abbas, Duke Abuya, wote kwa pamoja wakiwa kwenye kiwango chao bora na golikipa wao Djigui Diarra. Wakiwa chini ya Romain Folz, wanaonekana Yanga kuwa ni timu inayojua namna ya kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, kwa sababu panapostahili wala wahitaji kupiga soka sambusa, soka biriani, wanahitaji matokeo. Wameifunga Wiliete mabao 5-0 katika michezo yote mbili. Wiliete ambayo inatoka katika ligi kuu namba 7 kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya Angola, wakiwa wametoka kutrain nchini Ureno kukabiliana na Yanga na ligi kuu ya Angola, halafu Yanga ikaenda ikashinda 3-0 katika timu ambayo Wiliete katika ligi nzima ya Angola msimu uliomalizika nyumbani imeruhusu mabao 9 tu. Yanga imeenda imeshinda mabao 3, ukilinganisha ni theluthi nzima ya mabao walioruhusu kwa msimu mzima Yanga imeyafunga katika mechi moja. Si unanielewa vizuri? Wakiwa chini ya kocha Bruno Ferri, ni timu imewekeza sana chini ya rais wao Wilson Faria, yani engineer Hersi wao. Yanga ikapata matokeo mazuri hata pale ambapo mashabiki wao wanaona Yanga haijacheza vizuri. Yanga haijajipata chini ya Romain Folz, inaendelea kupambana ili kutimiza kile anachokitaka kocha, lakini katika nyakati hizo hizo inawatoa Wiliete kwa mabao 5-0. Maana yake Silver Strikers wajipange, kwa sababu vinginevyo wanaweza kukutana na kipigo kizito pia, kwa sababu Yanga hii ya Romain Folz inajua ni wakati gani wa kuhitaji matokeo. Pale mwalimu Romain Folz anapohitaji matokeo, akijua wapinzani wake wanaweza wakawa hatari kwa kumiliki mpira zaidi, alionyesha katika mechi ya marudiano kwa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Wiliete. Kwenye kiungo chake pale ndo panaweza kuonyesha kwamba kocha Romain Folz anataka nini katika mechi. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Wiliete kwa Mkapa alianza na Azizi Andabwile, alafu akawa na Duke Abuya, akawa na Mudathir Abbas. Unaona kabisa alitaka hapa kuhakikisha timu yake inakuwa imara zaidi, kwa sababu hawa swala unyumbulifu unyumbulifu, pira biriani, pira sambusa halipo. Lakini kipindi cha pili akaja kubadilika, akafanya mabadiliko kidogo tu, Yanga ikaenda ikawa na flow zaidi, ikapata ushindi wa mabao 2-0 katika mechi hiyo, ukichanganya yale matatu ikawa 5-0. Kwa hiyo Yanga ilishinda 5-0.
Kwenye mechi ilihimili aina zote za mchezo. Wapinzani Wiliete wakiwa ndo timu ya kwanza ikimiliki zaidi mpira, ikishambulia zaidi, lakini kuna nyakati wao ndo waliokuwa wanaopiga mwingi. Kuna wakati Yanga wakawa wana manage mchezo ili kupata matokeo. Sasa Silver Strikers wao wamefuzu hatua hii kwa kuwatoa Elgeco Plus ya Madagascar. Ni kwa sababu gani? Walikwenda kule Madagascar wakatoa sare ya 1-1. Mechi ya marudiano Malawi imeisha bila bila. Kwa hiyo wamesonga mbele kwa faida ya bao la ugenini. Sasa Yanga wao wamefuzu kwa kishindo 5-0. Kwa hiyo ukiangalia kwenye viboksi vile kama ishara ya juu mechi itakuwaje, vingi vinaonyesha tiki kwa Yanga, Yanga, Yanga. Lakini lazima tuheshimu mpira wa miguu, itategemea mechi zote mbili wanacheza vipi, ila ni dhahiri Yanga ishindwe yenyewe kuweka rekodi ya kwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya tatu mfululizo. Yanga ishindwe yenyewe kuvuka hatua hii kwenda hatua ya makundi, kwa sababu Silver Strikers ni timu nzuri, lakini kwa yale natoka kueleza kwa small small details, vitaarifa vidogodogo, inaonekana Yanga ina kila sababu ya kusonga mbele, kwa sababu wao wanaonekana wako vizuri zaidi kulinganisha na Silver Strikers.
Sasa mzee wa data, bila shaka nimekuelewa vizuri pamoja na watangazaji na watazamaji wangu.
Shukran jazilan.
Yes, mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, Yanga dhidi ya Silver Strikers, mchezo ambao utakuwa hatua ya pili CAF Champions League, ameweza kueleza vizuri kabisa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update nyingi za kisoka. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu nyuma kamera ambaye anaitwa AP Classic.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.